Imeitwa Al-Waqia na haina jina lingine kama wanavyosema maulama. Yani kuna baadhi ya sura zinakuwa na jina zaidi ya moja, lakini hii imeitwa Al-Waqia na haina jina lingine, na imekuja katika ahadith kadhaa kutajwa jina lake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ameitaja kwa jina hili, lakini vile vile na masahaba wameitaja kwa jina hili. Sayyiduna Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anatuambia, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil fajri bilwaqi'a wa nahwiha min as-suwar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika sala ya alfajiri Suratul Waqia na mfano wake katika sura zingine. Kwa hivyo ametuambia nini? Bil Waqia, kaitaja kwa jina hilo.